Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ismail Mohamed Hamed, ni mwenyekiti wa Bizeredi Veterinary Farmers ama BIZAGROVET. BIZAGROVET ni wauzaji na wasambazaji wa pembejeo za kilimo na bidhaa za mifugo mbalimbali Zanzibar. Na tumekuwa katika sekta hii kwa takriban miaka 25 sasa hivi. Sisi kama BIZAGROVET kwa mwaka huu 2025 itakuwa ni maonesho ya tano kushiriki kwetu hapa, ila ni maonesho ya tatu kushiriki kivitendo zaidi. Tumekuwa tukishiriki au tukiwa na kawaida ya kushiriki kwenye maonesho haya zaidi kwenye kutoa taaluma na kutoa huduma, ila najikita zaidi kwenye kutoa taaluma kubwa tatu. Taaluma ya kwanza juu ya ufugaji bora na wenye tiba. Taaluma ya pili matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Taaluma ya tatu ukulima wa kisasa wenye tija zaidi. Taaluma hizo zina kadri tunavyozitoa kila miaka zinakuwa zinabadilika kutokana na teknolojia ambazo zinapatikana kwa wakati huo. Tunaamini au tunatambua kuwa kuna mageuzi ya teknolojia kila leo yanajitokeza mapya na yalokuwa bora zaidi ambayo yanarahisisha kazi na yanaleta ukulima wenye tija zaidi. Lakini kwa miaka hii miwili tumejaribu kujikita zaidi kwenye kuonesha mazao yale ambayo tunaita mazao ya hotelia, hotelia crops. Mazao yale ya kihoteli ambayo tulikuwa tunaamini mostly mazao haya zaidi yanatoka nje. Hapa Zanzibar hayalimwi, na kwa mwaka jana tu tayari tumeona impact ambayo imejitokeza baada ya kuonesha mazao yale. Watu wengi walikuwa hawana uelewa juu ya lettuce, watu wengi hawana uelewa juu ya butternut, watu wengi hawana uelewa juu ya beetroot. Kuna mazao sweet melon, matango ya kibara na mazao mengine mbalimbali ambayo mwanzo yalikuwa hayalimwi, lakini sasa hivi asilimia kubwa sana ya wakulima ambao wanadili na mazao ya hoteli, hayo mazao wanayalima na hawatoi tena bara. Ni mazao machache ambayo yanatoka bara, lakini sasa hivi wazao wenyewe ndio wanaolima mazao hayo. Tuna teknolojia mbalimbali ambazo tunazileta hapa kwenu, kama unavyoona mfano wa shamba darasa hili. Tuna mifumo umwagiliaji ambayo tumeifunga humu shambani kwa ajili ya kumwagilia na kurahisisha kazi ya umwagiliaji. Tuna vifaa mbalimbali vya kusafishia maji ili yasiende shambani yakaharibu mimea, pamoja na kuweka maji level, kubalance maji na kuneutralize vitu vilivyokuwa ndani ya maji. Pia tunafundisha ujenzi wa vitalu vya kijani, yani greenhouse, kwa sababu vile ndio vinakurahisishia wewe mkulima au mwatikaji mche uweze kutoa miche ambayo iko bora na mazao ambayo yanaendana na hali ya hewa, hali za hewa zote zilizoko. Pia tuna vifaa vya uatikaji ambazo vinahakikisha uatikaji wako unakwenda katika hatua nzuri. Tuna vifaa vingine mbalimbali, lakini zaidi kwa mara hii tumejikita zaidi kwenye kutoa taaluma juu ya mbolea. Tuna mbolea mbalimbali kwa kushirikiana na kampuni ya Yara Tanzania Limited. Sisi ndio wakala wao kwa Zanzibar, Unguja na Pemba. Maonesho haya tumeshiriki zaidi kuonesha product za Yara mpya ambazo wameziingiza ni kwa ajili ya umwagiliaji. Tumezoea utembee shambani, uweke uiname mgongo, upinde mgongo, uweke mbolea moja baada nyingine kwa kila mche, lakini sasa hivi tuna mbolea ambazo ni soluble, unaziayusha ndani ya maji alafu unazitia ndani ya mfumo wa umwagiliaji. Una uwezo wa kuzitumia kwa njia ya dripping irrigation system, una uwezo wa kumwagilia kwa watering can, una uwezo wa kutilia kwa spray au kwa mifumo yote ya umwagiliaji muhimu iende kwa njia ya maji. Hiyo inarahisisha kazi na pia inakuwa ni ya gharama ndogo zaidi. Pia tuko na bidhaa mbalimbali za kilimo na mifugo. Tuko na viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti wadudu wasumbufu mashambani. Tuko na viuakuvu kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa kuvu mashambani, viuagugu kwa ajili ya kuepesisha zoezi la upaliliaji haswa haswa kwenye zao la mpunga. Tuko na vifaa vingine mbalimbali ambavyo vinasaidia kudhibiti magonjwa na visumbufu mashambani. Shamba hili la darasa la mfano ambalo tumepatiwa na Wizara ya Kilimo, kikawaida linakuwa ni endelevu, siku zote lipo hapa na mafunzo yanatolewa muda wote. Ila kama BIZAGROVET tuna matawi mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma. Tuna matawi ambayo yako Paje, roundabout ya Paje, tuna matawi ambayo yako Bambi, tuna mawakala ambao wako mikoa mbalimbali, tuna wakala ambao wako Kinyasini na wakala ambao wapo Kusini, wilaya ya Kati na maeneo mengine tofauti tofauti. Tumehakikishia kwamba wateja tunawasogezea huduma, lakini ukiacha mawakala tuna vituo ambavyo vya mafunzo. Tuna kituo ambacho kiko Mtule kinaitwa Yara Knowledge Center. Pia tuna kituo chengine ambacho ni hichi hapa cha Dole, kinakuwa endelevu muda wote wa mwaka.
Throughout the year. Muda wote tunasomesha na muda wote panapandwa vipando tofauti tofauti. Na pia tuko na kituo chengine ambacho kiko Bungi na Fuoni Kibondeni. Pia tuko na demo plot au shamba darasa ambalo liko Cheju kwa ajili ya wakulima wa zao la mpunga. Kwa hiyo kama unavyoona tumegusia wakulima wa mazao aina zote. Tumegusia mazao ya mpunga, mazao nafaka, mboga mboga na mazao mengine tofauti. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wake mahiri na kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo inakuwa Zanzibar. Tumebahatika kuwa ni miongoni mwa wadau ambao wameweza kusambaza viuatilifu vya kudhibiti magugu katika mashamba au kwa wakulima wa mazao ya mpunga. Nashukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa fursa hiyo ambayo ametupatia na ametuamini yeye na wizara yake tukufu, Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, ila pia kwa kuandaa miundombinu mizuri katika maeneo haya ya maonyesho kuhakikisha kwamba sisi kama wadau wa kilimo tunafikisha taaluma hizo kwa wakulima, tunaonesha vile bidhaa ambazo tunaingiza, ni kama wawekezaji tunatengenezewa mazingira mazuri ambayo yanatuwezesha sisi kufanya biashara zetu kwa ujumla.